Alaikum, leo nafanya unga wa kutengenezea pizza. Huu hapa na unga wangu huu hapa, nina chumvi, nina mafuta, nina maziwa ya unga, nina sukari, alafu nina hamira hivi. Hapa nitakachoanza, nitaanza na sukari. Nitatia, sio lazima sukari, lakini pia mimi huwa napenda nipate ladha mbili sukari kidogo na chumvi kidogo. Kwa hiyo nitatia vijiko hivi, nitatia vijiko 2.5, halafu nitatia chumvi, kiasi kabisa hivyo. Kisha nitatia maziwa ya unga hivyo, kisha nitakoroga koroga kiasi kama hivyo mnavyoona. Kisha nitatia hamira na kijiko kimoja kilichokamilika hapa hivyo. Nahitaji umuke haraka, mama haraka haraka hivyo. Hapo kunachobakia nitachanganya na mkono wangu sasa hivyo. Kisha nitatia mafuta haya, mafuta yangu haya hivi. Tia na maji yangu ya uvuguvugu kiasi, sio lazima, unaweza kuwa ukatumia maji ya kawaida, lakini mimi nimepasha kiasi. Haya, kwa nitaanza kukanda unga wangu kama hivyo. Jamani, hapa ndio nishamaliza unga wangu, ndo kama huo mnavyouona, ni mlaini, ni mzuri, umeona hivyo.
Tuko na pizza. Tuko na pizza.
Kwa hiyo hapa nitaacha umuke, halafu nitaendelea na vitu vingine.
Ile Ife.
Wapenzi, unga wangu ndo huo umeumuka tayari. Umeshikana kweli, ndo kama hivyo, umeumuka tayari. Kwa hiyo nitaanza kutengeneza. Vipenzi, hapa nina mchanganyiko wangu kama huu hapa. Nimetumia jibin hii hapa, jibin glass, halafu nimetumia na hii hapa tomato ketchup, halafu nimetumia na sosi hii. Mimi sosi yangu ya pizza huwa napenda kuweka hivyo, lakini wewe kile ulichozoea kuweka unawezekana ukaweka, sio mbaya. Kwa hiyo ndo hivi ninapakaza hapa hivi, naipakaza hivi. Sio lazima kutumia jibini glass, unawezekana ukatumia hata ketchup peke yake, yani tomato sauce. Umeona, unaweza kutumia tu hivyo hivyo, pia inafaa chochote kile unachohisi. Kuna zile sosi ambazo wanatengenezaga kabisa ni special kwa sosi ya pizza, pia ukiipata unawezekana ukaweka, lakini mimi huwa ninapendelea kuweka hii na inakuwa nzuri tu, inalika hivyo kama hivi unavyoona hapa hivi. Huku mwisho huku nataka nifanye kama style, kwa hiyo sitofika huku mwisho huku, na ndio maana nikaishiria hivyo unavyoiona. Nafanya haraka haraka, wapenzi, mimi wa haraka haraka hivyo. Na hapa nina hivi vitu vyangu hapa, nina zaituni nyeusi, nina ya kijani, halafu nina kuku.
Na pilipili boga na kitunguu na nyanya. Kwa nitaanza kupanga. Nitaanza kupanga kama hivyo, kama hivyo mnavyoona hivyo, nimepanga kuku yangu hivyo. Kisha nitafuatia zeituni nyeusi hivi, nitarusha rusha tu kila sehemu zeituni nyeusi kama hivyo mnavyoona. Nitaendelea, nitachukua nyanya, nitarusha kiasi kama hivyo mnavyoona. Nitachukua kitunguu, nitarusha rusha kiasi pia kama hivyo. Nitachukua pilipili boga hivyo. Kama hivyo, alafu nitachukua zaituni nyeusi. Inakuwa kama hivyo, mmeona hivyo. Kwa nitaweka oven. Wapenzi, unga uliobakia nimetengeneza pizza, iko kwenye oven bado inachemka inaokeka. Hapa nina zatar, mmeona hii zatar, halafu nina olive oil hii hapa nimetengeneza hapa, hii nimetengeneza hii sauce hapa, nimeweka zatari na zeti zaituni. Kwa hiyo ninapaka hapa, unatengeneza fataya za zatar hivi katika unga ule ule niliotengeneza wa pizza. Na pia kupitia unga ule ule wa pizza niliotengeneza, ina maana unawezekana ukatengeneza vitu vingi. Leo nilikuwa sina ratiba ya kutengeneza vitu vingi, kwa hiyo ndio maana nikatengeneza hivi, lakini unawezekana ukatumia unga ule ule ukatengeneza aina tofauti tofauti za fataya hivyo. Lakini mimi leo nitafanya hizi aina mbili, zatar na pizza ya kuku. Basi hivyo. Kwa hiyo vyote vikiwa tayari mtaviona, nitapigia picha mtaona pia. Hapo ni baada ya kuiweka oven ikawa nyekundu chini, alafu mwisho huwa naweka jibini pizza fork. Naweka jibini pizza juu. Naweka jibini pizza juu. Kwa hiyo hivyo nasubiria mpaka iwe nyekundu, basi tayari kwa kuliwa. Wapenzi, hapo ndio kila kitu nishamaliza. Imekuwa nyekundu kama hivyo mnavyoiona hivyo. Na hizi ndo fataya za zatar, ndo kama hivyo hivyo mnavyoziona, zimekuwa nyekundu kama hivyo mnavyoona hivyo. Kwa hiyo karibuni,